Wanafunzi 50 watoroka watekaji nyara baada ya utekaji nyara mkubwa nchini Nigeria, lakini zaidi ya wanafunzi 250 bado wanashikiliwa. Wanafunzi 50 waliotoroshwa kutoka shule Katoliki kaskazini mwa Nigeria siku ya Ijumaa wamerejea kwa familia zao baada ya kufanikiwa kutoroka, chama cha Wakristo cha Nigeria CAN kiliripoti Jumapili. Majambazi wenye silaha waliwateka nyara watoto 303 na walimu 12 katika shule ya Katoliki ya St Mary katika jimbo la Nigeria kaskazini siku ya Ijumaa. Baba Mtakatifu Leo wa 14 ametoa wito wa kuachiliwa kwa wanafunzi na walimu wakati wa hotuba yake ya kila wiki ya sala Angelus siku ya Jumapili, akiwasihi mamlaka husika kuchukua maamuzi sahihi na kwa wakati ili kuhakikisha wanaachiliwa. Amesema, ninahisi uchungu mkubwa haswa kwa vijana wengi wa kiume na wa kike ambao wametekwa nyara na kwa familia zao zenye huzuni. Kutekwa nyara kwa wanafunzi siku ya Ijumaa ni jambo la hivi karibuni katika wimbi la mashambulizi ya vikundi vyenye silaha vinavyolenga raia walio hatarini na kupanga utekaji nyara kwa watu kwa ajili ya fidia. Mapema wiki hii watu wenye silaha walianzisha shambulio dhidi ya kanisa katika jimbo jirani la Kwara. Angalau watu wawili waliuawa na waumini kadhaa wakiwepo padri walitekwa nyara. Wanaume wenye silaha pia waliwateka nyara wanafunzi 25 wa kike walipovamia shule ya bweni wasichana serikali kaskazini magharibi mwa jimbo la Kebbi. Naibu mkuu wa shule hiyo alipigwa risasi na kuuawa wakati wa shambulio hilo. Nchi ya Nigeria pia inakabiliwa na mashambulizi yanayochochewa na dini na migogoro mingine ya vurugu inayotokana na mvutano wa kijamii wa kikabila pamoja na migogoro kati ya wakulima na wafugaji kuhusu upatikanaji mdogo wa ardhi na rasilimali za maji. Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza mara kwa mara hasira yake kuhusu madai yanayobishaniwa ya mauaji makubwa wa Wakristo na waasi wa Kiislamu, hata kutishia hatua za kijeshi kuwalinda Wakristo. Lakini ukweli uliopo ni mgumu zaidi na wenye maelezo. Wataalamu na wachambuzi wanasema Wakristo na Waislamu, makundi makuu mawili ya kidini katika nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika, wamekuwa wahanga wa mashambulizi ya Waislamu wenye msimamo mkali.